Wote watiifu na wasiotii,
Kwa hivyo kuna bidhaa za Mungu ziko na watu wake, ziko na watu wawe ni watiifu ama si.
wasiotii.
Twende.
Yeye yuko tayari kusonga juu ya mioyo ya wanaume wa kidunia, hata waabudu sanamu,
Ndiyo. E, ati hata waabudu nini?
sanamu, sanamu,
Hata waabudu nini? Kwa hivyo ako tayari hata kugusa mioyo ya watu ambao hata si watiifu, hata wengine ni watu wa dunia, hata wengine ni waabudu sanamu.
sanamu,
Ako tayari kugusa mioyo yao kufanya nini?
kutoa kwa wingi wao kwa msaada wa kazi yake
Ati kutoa kwa wingi kwa ajili ya msaada wa kazi.
yake.
Sasa mtu wa mataifa akileta, utamuuliza ametoa wapi?
Hapana,
Huyo mwabudu sanamu akileta, maana dhahabu na fedha ni zake, akileta utajiuliza ametoa wapi?
hapana,
Siweni kupokea kazi ya Mungu ifanye nini?
ifanyike.
Ifanyike. Yeye asipoamini, si kazi ya Mungu imefanyika? Yeye akikosa kuokolewa, si ni shauri yake, lakini amesapoti kazi ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo Mungu ako tayari kugusa hata mioyo ya watu ambao hawajaamini, hata wengine wanaabudu sanamu, watoe wasapoti kazi ya nani? Ya Mungu. Na mtu anaweza sapoti na akose kuokolewa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Amalizio sikie, twende.
Endelea kusema, naye atafanya hivyo mara tu watu wake wanapojifunza kuwasiliana na watu hawa kwa hekima
Eh. Oh, kumbe hata tunaweza wasiliana na watu hata wa dunia, watu ambao hata wengine ni waabudu sanamu. Kwa njia gani?
ya hekima, na kuwaita wale ambao ni fursa yao ya kufanya.
Ya hekima. Nipe habari, endelea.
Ikiwa mahitaji ya kazi ya Bwana yaliwekwa kwa nuru nzuri mbele ya wale ambao wana maana maana na ushawishi, wanaume hao wanaweza kufanya mengi ili kuendeleza sababu ya ukweli wa sasa.
Eh. Eh. Ndiyo, ndiyo. Asante, barikiwa. Kwa hivyo kuna vile tunaweza watu na tuweke wazi vile ukweli wetu ulivyo, na watu waelewe na wako tayari kusupport. Mmeiona hata mkiweka mkutano, mtu anakuja ako tayari kusupport na hata hajaamini.